Wewe katika jela umewekwa, wacha kuwe na tetemeko.
Katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Wacha ukaanze kuhisi mtetemeko katika kila jela umeingizwa.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because when you carry specific grace, hufai kulia. Ya kwamba majaribu yanakuja ndio. Huenda yale majaribu ambayo unapitia, hiyo ndio jela. Hiyo jela sasa hivi ninataka nikwambie, hata kama uko ndani ya jela siku ya leo, endelea kumuita Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa katika hii jela, ninakuita ya kwamba ninataka unifanyie kitu, ya kwamba ninataka nikuone, ukaingilia katikati. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuita Bwana walipokuwa kwa jela. Ule mlinzi, yani imagine umeshikwa, umewekwa jela, wamefunga milango, bado unawekewa mlinzi. Lakini sasa kulingana na mapenzi ya Mungu ni tofauti na jinsi tumawaza. Bwana akakuja akakatakata hizo nyororo, ikafunguka. Mlinzi anashangaa ni nini kimefanyika. Hivyo ndivyo watu wanaenda kushangaa katika maisha yako. Watashangaa mambo ilifanyika vipi. Wataanza kujiuliza, tulimfunga katika hii kaburi, ni kwa nini alitoka? Ni nani alimtoa? Wataulizana, we Peter, tulikuweka kwa hili lango, ni kwa nini Pastor Sarah aliponyoka? Ni kwa sababu ako na specific grace, ni kwa sababu amebeba neema, neema ambayo ni ya kipekee, neema ya kuvunja malango. Bwana asifiwe. So hizo jela ambazo mko ndani isikuweke wasiwasi. Ambia Mungu, nashukuru tu hapa penye umeniweka. Hapa ndio sasa nafanyia mwanzo mpya. Hiyo inamaanisha kwamba ukiwa katika nyumba ya Bwana, wacha maabudu yako yakawe juu. Wacha ibada ambayo unampa Mungu ikawe ibada ya kumpendeza mtu. Bwana asifiwe. Hiyo ibada siku moja itakupigania. Siku moja itasema ya kwamba na huyu dada alipokuwa mahala fulani, wacha nikamtendee tu. Manake ibada aliyonipa hiyo siku ilivunja malango yote. Bwana asifiwe. The power of specific grace. Na ujue ya kwamba ile potential uko nayo watu hawafurahii. Bwana asifiwe. Potential kidogo tu ambayo uko nayo hiyo watu hawafurahii, na once unagundua hiyo, ongeza gia. Accelerate yourself. Ya kwamba mtu asikuovertake, ya kwamba ni mbele ninatazama tu, lazima nisonge zaidi. Bwana asifiwe. Ninataka tuwe katika mbio ya kusema ya kwamba licha ya kwamba sifanyi vizuri, lakini ipo siku nitafanya vizuri. Ipo siku malango yatafunguka. Na siku ya leo ninataka niambie mtu mahala hapa, kila jela uliyewekwa ndani ikaanza kutikisa sasa hizi, ikaanza kutetemeka. Kuna watu walianzisha biashara, biashara hazikufaulu. Kuna watu wakaanzisha ndoa, ndoa haikupenyeza. Sasa hivi ninatuma msako wa malaika kule, akaweze kutetemesha kila lango, akaweze kufungua kila lango. Ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya familia yako, ili ukajione ya kwamba unapenyeza pale ambapo hukupenyeza, ukapenyeza pale ambapo hukufika. Bwana asifiwe. Hatutakuwa tunaanzisha vitu zinafeli, ni lazima tusonge mbele. Mtu akasema hapa ya kwamba apostle asipokuwa ibada iendelei, apostle ukue usikue, ibada lazima iendelee. Apostle akue hapa, ni lazima ibada iendelee. Manake neema ambayo umebeba si neema ambayo apostle amebeba. Neema yule mwingine ako nayo sio neema ambayo yule ako nayo. Tumebeba neema ambayo ni ya kitofauti, na hiyo neema ikusaidie kuona kwamba huduma unasonga. Bwana asifiwe. Ya kwamba niko na hii neema, ni lazima niunganike na huyu, nikaunganike na huyu, ili tuone ya kwamba mwili wa Yesu Kristo unajengwa. Bwana Yesu asifiwe. So mkae katika ango ya kuona ya kwamba mambo hayafeli ni sababu muko na neema, na hiyo neema iwasaidie kusonga, iwasaidie kupiga hatua. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba na mandugu zake Yusufu walipomshika wakamuingiza kwa shimo, wakafikishia baba yake ripoti ya kwamba ndugu yetu ameuawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo pia maisha wengine tunaishi sasa hivi. Opportunity inakuja, lakini Ukaingiza mtu ni kwa sababu ya ile roho umebeba ya kwamba huyo hafai, huyo haezi akafanya. Bwana asifiwe. Mnao uwezo, na huo uwezo ukawezeshe kuingia pale mnataka. Bwana Yesu asifiwe. So huyu jamaa akashikwa na habari zikamfikia Yakobo babaye, ikasema ya kwamba unajua mwanao hayupo tena, lakini hiyo habari ikamvunja vunja Yakobo moyo. Bwana asifiwe. Unaposoma Mwanzo 45:27 to 28, Biblia inaniambia ya kwamba ikafikia pale ambapo sasa roho ya Yakobo ikafufuka. Ni kwa nini? Alipokea habari njema. Na ninatangazia mtu siku ya leo, ukapokea habari njema, ukapokea habari njema. Maanake Biblia inaniambia ya kwamba Yakobo alikuwa amehuzunika ni kwa ajili ya mtoto wake, ya kwamba mwanangu ameuawa, mwanangu ameuawa ni kwa ajili ya chuki ya ndugu zake. Lakini Biblia inanihimiza, inaniambia kwamba and the spirit of Jacob revived. We now want to revive all the spirits in this church. Zile roho zozote ambazo zilikuwa zimekufa, hizo ndizo roho ambazo tunataka kufufua. Ya kwamba we are now reviving the spirits with the good news. The good news ni kwamba if you have Jesus, you have the good news. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukiwa na Yesu Kristo, maanake Biblia inaniambia kwamba Yesu anasema mimi ndiye njia na mimi ndiye ukweli. So ukiwa na Yesu Kristo uko na kila kitu. Mbona mnahangaika na maisha? Mbona mko na misukosuko? Simama thabiti. Uliletewa habari ya kwamba fulani na fulani amesema, kubaliana na hiyo habari, ukaambia Bwana ninakubali, lakini nipe mwanzo mpya, nifikishe hatua tena. Ndio ilinivunja moyo, ninakubali, lakini habari njema itanilocate. Habari njema itanilocate. Siku hizi hata vijana wanahangaika huku nje. Unakuta kijana anasononeka, anashinda amelia, ni sababu ya mahusiano. Mimi huwa nasema kwamba mahusiano yakikataa ni kwa sababu ya Mungu. Mungu ananiandaa ni kwa ajili ya kitu kizuri. Bwana asifiwe. So ninataka nikwambie wewe ambaye uko hapa, usilie ni kwa ajili ya kitu yoyote. Bwana anatengeneza njia. Huenda Bwana anakufanya ukuwe strong ni kwa kuletea hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na another thing, youth, don't force issues. Don't force issues. Wacha kila ambacho kina flow kiflow. Ya kwamba ndugu Peter amenikataa, ninakubali. Bwana asifiwe. Ya kwamba fulani hanitaki, ninakubali. Manake ninajua Bwana ananiandalia. Huenda Bwana ananiweka hivyo ili ya kwamba nikapate mtu mzuri ambaye atanisaidia kutimiza mapenzi ya Mungu, ambaye ataniweka katika njia. Lakini usiwahi lia. Bwana asifiwe. Ninakueleza tu, usiwahi lia kwa maisha ya kwamba hiki na hiki hakifanyi. No. Dare. Hawa jamaa walipokuwa kwenye merikebu wakawa wamelala, wanaona meli inazama na Yesu Kristo ako pale. Unajua kila walifanya ni nini? Walipaza sauti wakamwita Yesu. Bwana asifiwe. So wewe katika hiyo hali ambayo uko nayo, huwa unaita nani? Ya kwamba mambo hayaendi, unaita nani? Lazima ujue kwamba you need just to call Jesus Christ. Manake hilo ndilo jina ambalo lina nguvu katika maisha yetu. Hilo ndilo jina pekee ambalo ukiita unasikia kuna utamu fulani. Bwana asifiwe. So muite Yesu Kristo, mwambie kwamba niko hapa ninazama. Yesu Kristo alipokuwa, imagine ni wanaume wamekaa kwa merikebu. Ndo nilijua kwamba kuna wakati unafika mtu hata unakosa nguvu. Ni wanaume wako kwa merikebu, merikebu inazama. Badala waone vile wanajisaidia, wakaona kwamba the only person tunaweza ita ni huyu Yesu Kristo. Wakamuita Yesu. Yesu Kristo akasimama akaangalia, hakuwa na wasiwasi, hakuwa na hofu, akasema tulia. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali yako tulia. Tulia and see the salvation of God. Bwana asifiwe. So msianze kuwa katika hali ambayo unasononeka, unajiuliza nitafanya nini, unajiuliza nitaanzia wapi. Hapo tu penye umefika ndio unafaa kuanza tena. Bwana Asifiwe. Usianze kusumbukana katika hii maisha. Unajiuliza nitafanya nini? Unajiuliza nitasema nini? Hapana, jawabu liko katika Kristo, na jawabu ni Yesu Kristo. Tukiwa na Yesu Kristo, anasema kwamba yeye ndiye nguvu zetu, anatutia nguvu kila kuchao. Kwa hivyo mpendwa, ninakuambia ya kwamba tuwe katika upendo wa Yesu Kristo, na hii neema ya kipekee itafanya kazi katika maisha yetu. Ninatamani mshirika ambaye atasema ya kwamba niko hapa, mambo hayaendi, lakini simwachi Yesu. Bwana asifiwe. Niko hapa, nimejaribu, ndio nimefika mwisho, lakini jawabu langu liko kwa Kristo. Manake Biblia inasema ya kwamba tukimuita naye anaitika. Katika maisha yako muite Yesu, atakuitikia. Bwana asifiwe. Msianze kusononeka na kitu kingine. Kuna watu ambao wakisha realize the potential you have, wana take advantage of you. Bwana asifiwe. One thing you need to understand, wewe kama mshirika wa TJC, wacha sasa nikupe points tukisonga. You need to understand your ministry. Bwana asifiwe. Understand your ministry. Ya kwamba ndiyo mimi niko hapa TJC and I can do this and this. I can sing well. I can preach. I can pray. Bwana asifiwe. Understand katika nyumba ya Mungu uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaelewa tu hilo, unajua unaposoma Isaya 40 verse 6, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Isaya, lia. Bwana asifiwe. Lia. Manake alijua kwamba akilia kuna kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. So akamwambia kwamba lia. Na sasa unajua Mungu anapokuambia hivyo anakupea njia ya kulia. Hata akikwambia saizi cheka, atakupea ile design unaweza cheka vizuri. Na akisema ulie tena atakuweka katika hali ambayo utalia vizuri. So Isaya akamuuliza, na how do I cry? Nilie aje? So pia wewe unaweza ambia kwamba imba, ulize Mungu niimbe aje? Nihubiri aje? Ya kwamba nitumie tu mimi kama chombo. I have the grace, yes. Now how do I do it? Na naelewa ya kwamba ministry yangu iko katika uchungaji ama ministry yangu iko katika kuimba. Sasa niimbe vipi? Hauulizi mimi, unauliza Mungu ya kwamba niimbe vipi, niombe vipi, nipe maneno ya kusema. Ukishajielewa hivyo, hiyo grace itaanza kuoperate. Bwana asifiwe. Kitu kingine unahitaji kujua, you need to revive your spirit. Bwana asifiwe. You need to revive the spirit in you. Because wengine tuko kanisani and we are dead. Tunatembea ndio watu wanatuona, but we are dead. In the spiritual realm hatu exist. Wakati hata mtumishi wa Mungu anaomba, hawezi kulocate katika anga ya kiroho. Atakukumbuka tu akishamaliza kuomba kwamba unasi kuombea dada Naomi. Bwana asifiwe. So ukianza kukuta kwamba connection yako na watumishi wa Mungu haipo, jua kwamba kuna kitu unahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe. You need to revive your spirit in the spiritual realm. Bwana asifiwe. Na hii spirit utairevive ikiwa utazama katika maombi. Uambie Mungu ya kwamba hiki kilifanya spirit yangu ikakufa. Nilikwazika sababu ya huyu mtoto, lakini nina revive tena hii spirit ambayo iko ndani mwangu ili nione kwamba ninafufuka tena. You know the small things ndo zinafanya kwamba hatusongi. Ya kwamba tuko hapa tumeimba miaka mingi but hatusongi. Kwa nini? Kuna vitu tu vidogo vidogo, the small foxes. Bwana asifiwe. You know the small foxes ziko pale kuharibu. Na hizi small foxes ndo vitina, masengenyo, maringo, madharau, hizo zote. Those are not the small foxes. Ya kwamba ukiniona hunioni kama kitu. Ukiona neema ambayo fulani amebeba unaiona kama kwamba ni ujinga. Bwana asifiwe. So hizo vitu tunafaa tuachane nazo. We need to tell the small foxes, niachilie. Niache. Nimetembea na wewe mwaka mingi, nimefika pale ambapo ninataka nitembee na Mungu. Ya kwamba nimekutumikia sana, sasa wacha nitumikie muumba wangu. Sasa ukiambia hizo small Kuacha. Lakini leo unasema niache, kesho uko kwa Pastor Sarah unamwambia, na Pastor Sarah unajua chenye kilifanyika, jua kwamba umerudi kule. Bwana asifiwe. Ya kwamba na ndugu Josephat unajua nini? Unajua chenye ndugu fulani alifanya, umesharudi huko. We need to revive our spirit and rebuke the evil. Bwana asifiwe. Ya kwamba I am a lady, yes. Let me walk in the ordinances of God. Let me walk in the statutes of God. But let me please my God. It doesn't matter ni nani ananiangalia. Injili lazima isonge mbele. Wasikie wasisikie, ni huko ninaenda. Manake ninajua ni nani aliniita. Ninajua ni nani ninatumikia. Ukianza kufanya hivyo, hizo tu peke yake ina revive spirit. Huhitaji kwenda mambo mengi. Rebuke the small foxes in you. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa anajua ile small fox ambayo amebeba. Alafu kuna wengine anasema tusiwezi nikaacha. Ni kama kule juzi huko shuleni nikawa nasikia mwanafunzi mmoja anasema, yani mimi nisipofika tu penye kuna moshene siwezi nikatulia. Bwana asifiwe. Akawa ananiambia unajua nini dada Shi? Mimi yani ili tuende nisikie tu kidogo tu hivi niende kwangu. Nikamuuliza huwa una benefit na nini? Anasema nikisikia tu hivi hata kama nilikuwa nimekasirika hiyo makasiriko yote inaisha. Nikamwambia there is something in you ambayo inakudrive. Na hii kitu usipoachana nayo itakuweka mahali pagumu. Yaani yeye ni kungoja tu apate ya kwamba hawa wameketi hapa na wanasema nini. Hata haimuhusu, bora asikie tu. So akifika pale anasema ninasikia niko sawa, naweza enda kwangu. Ladies, ladies in the house, mdomo inatuwekanga pagumu. Bwana asifiwe. Mdomo inatuweka pagumu. Na sasa hii mdomo inatufanya hata mbingu yetu inafungika. So tuachane na hizo vitu. Tuanze kuangalia salvation inataka tufanye nini. Tuanze, unajua Biblia inasema go into the world and make them the disciples. Bwana asifiwe. So enendeni kule mkawafanye tu mataifa. Siku moja unajua wakati mwingine mimi huwa sipendi show off kabisa. Hiyo ndio kitu mimi nilikataa. Sasa nikawa kuna hii timu ya CU imetembelea plot pale tunaishi juu wanafunzi ni wengi, alafu tuko na hall hapo tu huwa tunafanyia meetings. Wakakuja pale wakanisalamia, sababu mi I'm ever simple. Wakapita wakaenda. Wakafika kule ndani wakaanza ibada yao hivyo ya maombezi kujuana. Walipokuwa wanaendelea, kuna mmoja wao akamwambia kwamba mnajua huyo mmepita hapo nje ni pastor. Bwana asifiwe. Wakakuja wakaanza kuniinterrogate, wananiuliza ati Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia niko poa. So wakarudi ndani wakasema huyo ni pastor. Wakakuja wakaniuliza umeokoka? Nikauliza mnataka aje? Wakaniambia ya kwamba sisi ni Most Evangelism Team, tunafanya uinjilisti, tunatembelea wanafunzi wenzetu. Nikamwambia mimi si mwanafunzi. Wakaniambia mbona tunaona ni kama kuna kitu ndani mwako. Nikauliza kitu gani? Ama mnatafuta kitu gani? So wakaanza kunifungulia Biblia, wakamaliza. Nikamwambia sasa tukae chini pia mimi niwaambie. So tukasemezana, wakasema I wish hata sisi hatungesema. So hadi wakasahau ya kwamba wanafaa warudi ndani wahudumie watu. Wakaniambia na si tuende tu tumalizishie tu ibada. Nikaenda nikatwanga injili ambayo sikuwa nimejipangia. Na kuanzia hiyo siku wamekuwa wananiita kila penye wanaenda wanasema uko na nafasi twende. Kama niko na nafasi tunaenda. Na sasa unakuta popote wanabisha wanamwambia dada Sheila si uombe, si utupe neno. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa unajua nini? The way mmeanza kurudi chini mtakufa. Inafaa tu muendelee vile mlikuwa mnaenda. Pale ambapo mmefika mnaambia tusaidie ama tufanye. Manake once unagundua kwamba kuna mtu ako na potential na unarudi chini na ulikuwa na potential utakufa. Bwana asifiwe. Utakufa katika anga ya kiroho. So usianze kujidunisha unasema huyu ni kama anajua sana. Bwana asifiwe. Kitu kingine tu wacha nikwambie, kama kuna kitu Mungu amekupea, wachana na show off. Wacha grace ikutambue ya kwamba uko hapa na tushajua wewe ni mwimbaji.
Bwana asifiwe. Unajua huyu dada mimi sikuwahi jua anaimba wakati alikuwa anaingia hapa wa kwanza, huyu dada Leviski. Hadi kuna siku nikauliza mtu, mnaweka huyu msichana kwa praise and worship ni muimbi? Akaniambia yeye anaimba. Nikasema ni sawa. So siku ambayo alihubiri hapa kama tuko Bungoma, nikawa nafuatilia teachings zake. Nikaambia Peter, unajua huyu ni mhubiri. So nimekwambia uko na kitu ndani mwako, tumia vizuri. Achana na the small foxes. Mungu atakutumia. Hiyo ndio kitu nakwambia tu. Na ameimba hapa nikasikia ninaguzika tu. Kuna wimbo alikuja, sijui ilikuwa ni wa mama ama sijui youth walikuwa na present hapa. Uliimba vizuri. Unajua mtu akifanya uzuri, mu appreciate. Next time atafanya zaidi. Furahie. Bwana asifiwe. So wakati mwingine alikuwa anasema wacha grace ya Bwana ikulocate, ya kwamba wacha kujitambulisha tambulisha kila mahali. Bwana asifiwe. Unajua uzuri wako ama ukilinda utakatifu wako, kuna vitu zingine tu hata uhitaji kung'ang'ana nazo. Linda utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninaendelea hivyo nikimaliza. Sitaki kuenda sana. Ninasonga tu hivyo tukisonga kabisa. Nilikuwa nakwambia hii hadithi ya Yusufu. Yusufu ndugu zake walimuonea chuki. Walipomuonea chuki, hawakujua kwamba wanabeba Yusufu wanamweka mahala pengine. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kuangalia akaona kwamba huwezi, lakini machoni pa Bwana unaweza. Mungu alikuwa ameshaweka muhuri juu ya Yusufu ya kwamba Yusufu ataenda kuwa mtawala, lakini ndugu zake hawakuona. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya. Anafanya maadui zako hawaoni kile kiko ndani mwako. Hao wanaona tu vitu za nje nje. Lakini wakishaanza kuona kile umebeba, sasa wanaenda kule. Na Yusufu anawaambia tu ya kwamba si nyinyi tu ndio mliniuza, hadi hawamjui. Pia wewe watakosa kukujua, watakosa kukutambua. Manake ile umebeba ni neema ambayo si ya kawaida. Na wacha Mungu akawajalie na akawatendee na ajibu haja za mioyo yenu. Na zile haja ambayo ningetamani ya kwamba mtembee nazo ni haja za kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Isaya akasema kwamba, Isaka anasema kwamba licha kwamba niko na kisima, lazima nichimbue vya babu zangu. Bwana asifiwe. Ya kwamba ako na kisima ndiyo, lakini anachimbua cha babu yake. Manake alijua kwamba yale babu zake walianzisha lazima yatimie, lazima yakamilike. Na pia wewe yale mazuri wazazi wako walikuwa wanaanzisha, hakikisha unatimiza. Zama ndani sana, enda ukachimbue zaidi. Ukaambia Mungu ya kwamba ninataka nichimbue zaidi. Baba yangu aliniwezesha nikafika hapa, lazima nichimbe zaidi ya hii, lazima nikachimbe zaidi ya hii. Ndio ya kwamba mtumishi wa Mungu ametufikisha hapa. Ni sisi sasa tukuweke bidii ya kuchimba zaidi, tukachimbue zaidi na zaidi, tuone ya kwamba huduma unasonga zaidi. Bwana asifiwe. Mimi nitamani kama kuna kitu naomba TJC, kuona TJC inaendelea. Hakuna kitu kingine naomba. Bwana asifiwe. Hata nikiomba tu maombi, huwa naambia Mungu, kumbuka huduma wa TJC, upanua zaidi. Yaani ninataka grace ambayo tuko nayo itufanye tutambulike kule nje. Ya kwamba TJC ilianza tu hivi, lakini tuko viwango vingine. Na hivyo viwango vitanena juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mwana mpendo, ya kwamba huu mwanzo mdogo unaweza ukatufanya tuende mahali iwapo tutatembea pamoja, iwapo tutamshikilia mtumishi wa Mungu. Musa alipokuwa pale amechoka, akawa na watu wanamshikilia mkono. So wakati mwingine pia watumishi wa Mungu wanachoka, wanafika pale ambapo wanaishiwa na nguvu, wanahitaji mtu wa kuwashikilia mkono, na ile neema uko nayo itusaidie kushikilia watumishi wa Mungu mkono, ili ya kwamba tukainua maabudu mahala hapa. Bwana asifiwe. Na ni ombi langu ya kwamba kwa mkesha ambao tunaandaa kule mbele kitu kifanyike. Bwana asifiwe. Ya kwamba kitu kifanyike katika paa hili, ya kwamba watu watoke hapa wakisema kwamba na hakika hiyo kesha Hatujawahi ona kesha kama hii. So ninawatuma kule nje, waambieni tuko na kesha. Wenye shida wote waje. TJC we accommodate all people. Hatuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu akawa ananiuliza, unajua huwa napenda sana sana mkisha rekodi hizo vitu mnitumie. Niko na mshirika mwingine huko Uganda huwa ananiambia mnitumie preachings zenu. Sasa zingine huwa natuma link hiyo yenye wameshare, ama wakati mwingine natuma tu hiyo audio. So siku yenye sijatuma hafeel vizuri. Akaniambia na nikikuja huko siendi kanisa yetu, nakuja tu hiyo kanisa yenu. Bwana asifiwe. Kumaanisha huwa mnabariki mtu mahali. Haleluya. So hivyo ndivyo tunafaa kukaa katika nyumba ya Bwana, ya kwamba tueneze injili ya Bwana ikafikia watu. Sasa sikiliza mpendwa, nimefika tamati. Unajua mimi huwa napenda saa zingine ku keep time. Sipendi kukwaza mtu. Najua kuna mtu tu ameshaanza kuangalia huko. Bwana asifiwe. Na once anaangalia hapo, hata penye tulianzia ukimuuliza ameshasahau. So huwa sipendi kukwaza mtu. Ninataka uanze kujiangalia ndani mwako ya kwamba there is something you are carrying. And whatever you are carrying inaweza ikafanya mtu mahali akakubali Yesu Kristo. Unajua wakati hao kina Paulo waliyekwa gerezani wakatikisa yale malango, alipotoka pale huyo mlinzi si aliamua kuokoka? Yeah. So vitu zingine tunapofanya tufanye katika hali ambaye ni ya kuokoa mtu mahali. We need to be deliverers in this world. Bwana asifiwe. Tufike kiwango ambacho hata mtu akikuona hivi anasema na nilipomwangalia nilipona. Bwana asifiwe. Ya kwamba huhitaji hata wakuwekee mkono, huhitaji sijui kufanyiwa nini. Ya kwamba na alipo ni hug nilisikia tu niko na amani. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine tu like kuna venye tu huwa wanapokea tu kila wanahitaji kupitia vitu tofauti. Mwingine nikatoka hapa kama sijamsalamia, akanipigia simu akaniambia sikusikia vizuri vile huku nisalamie. Bwana asifiwe. Nikamwambia nikikuja Jumapili lazima nikusalamie usikie vizuri. Bwana asifiwe. So kama kuna kitu tu lazima ufanyie mtu, mfanyie asikie vizuri. Na unapomfanyia hivi, unajua hiyo amani inatufanya tunajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, anza kuji